Wadayanu la yamutu, na mlipaji mwenye kulipa ambaye ni nani hapa anakusudiwa? Allahu subhanahu wa ta'ala, maliku yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo ya kweli, Mungu. Mtume anasema la yamutu, hafi. Ibna Adama, ewe mwanadamu, isna ma shita, baada ya kuyajua hayo fanya utakacho, ishi uwezavyo, ishi utakavyo, lakini fakamata dinu tudanu, kama unavyofanya hivi sasa utalipwa. Hii hadithi naona leo nije nayo katika Ijumaa yetu ya leo, tuzungumze maneno mafupi, ila tukiondoka hapa tupate cha kupata, ikiwemo kupata liwazo la roho zetu. Nikiitia nyama hadithi hii niseme maneno haya haya tunaoyapata hivi sasa kwa ujumla wetu au mtu mmoja mmoja, na tukizungumza mmoja mmoja itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kila mmoja analijua. Inawezekana ikawa unajiona upo katika hali fulani nzuri kidogo au nzuri sana au mbaya kidogo au mbaya kabisa. Maisha yako unayajua kama unavyojua yangu mimi. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mmoja anajijua anaishi maisha gani. Sasa maisha haya tunayoishi, ambayo mimi naishi, wewe unaishi, kila mmoja akikaa pembeni anayajua maisha yake. Ndiyo haya miongoni mwa vitu vilivyotupelekea hapo ni matendo ya wakale wetu, ni baadhi ya matendo ya wakale wetu waliotutangulia. Ukijiona upo katika hali nzuri, basi jua kuna mchango waliotangulia juu ya uzuri wa hali yako wewe. Upo mchango. Na ukijiona hali isiyoeleweka, basi kadhalika hali hiyo inachangiwa na wakale wako. Kwa msingi wa hadithi hii, albirru la yabla, wema hauozi, wal ismu la yunsa, na makosa hayasahuliki hata ikipita miaka milioni 1. Wadayanu la yamutu, na mlipaji Mwenyezi Mungu huyo hafi na hatokufa. Ibna Adam, wewe mwanadamu wewe, isna ma shiita, fanya utakacho, lakini jua fakamata dinu tudanu, kama unavyofanya kuwafanyia watu na wewe utafanyiwa. Hali tuliokuwa nayo, na ningependa hata hawa wanaochukua leo kama wana haja ya kichwa cha habari cha hutuba hii waandike hivyo: maisha yetu ya sasa ni mchango wa wakale wetu. Kaandikeni hivyo, maisha yetu ya sasa ni mchango wa wakale wetu. Pate kunielewa, nikukumbushe katika moja ya visa vilivyokuwapo katika Suratul Kahfi. Kama tunavyojua Suratul Kahfi, na ndio maana tunatakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuisome sana sura hii siku hii ya Ijumaa. Ina vitu vingi sana imekusanya. Miongoni mwa vitu vingi vya mle kuna fitina tatu Mwenyezi Mungu amezibainisha wazi wazi. Kuna fitnatul mali imo mle, fitnatud dini imo mle, fitnatur riasa, yani fitna ya kupenda madaraka na uongozi. Vitu vitatu vinavyoongoza dunia leo vimo mle katika Suratul Kahfi. Imeelezwa sana mtihani wa mali katika Suratul Kahfi, imeelezwa jamaa wale wenye mashamba yao. Lakini ipo fitna ya dini, wale watoto waliokuwa kwenye pango, mtihani wa kidini ule, na fitna riasa, kupenda madaraka na nini na nini, mambo Dhulqarnain. Rudi leo katwalii utayaona hayo. Sina haja kusema leo yote hayo, lakini nataka nikueleze miongoni mwa vitu vilivyoelezwa katika Suratul Kahfi juu ya mada yetu, albirru la yabla, wema hauozi. Maisha yetu ya sasa ni mchango wa wakale wetu. Kule miongoni mtihani ya Khidri Nabii Allahi Musa alayhi salam, katika mambo ambayo kwamba alikuwa anayafanya Musa hayaelewi, Mmoja alikumbana na mtihani wa kumgeuza kibarua wa kujenga ukuta uliokuwa unataka kufanyaje, kuanguka. Musa goma kibinadamu kuwa kibarua katika kazi ile, kwa sababu tu walipoingia katika mji ule walikuwa wamechoka, wana njaa kali, wana kiu, na waliwataka watu wa mji ule wawafanyie takrima japo ya kuwapa maji au chakula, wakawakataa kwa sababu ya kuambia hatuwajui nyie, sisi hapa tusowajua hatuwasaidii. Hawakuwasaidia. Walipopiga hatua chache ndani ya mji huo huo kuna nyumba ukuta wake unataka kuanguka. Khidhiri anamwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, tuujenge huu. Musa akamwambia, Sheikh, mambo gani hawa? Sisi tumeingia tumeomba msosi wamekataa, leo tuwajengee nyumba yao. Basi tunaweza tukawajengea, lakini lau shita latakhadhta alaihim ajra, watupe basi chochote, watupe fedha. Man amila balashi tamma bisirga, mwenye kufanya kazi bure ndo mwizi huyo, sisi hatukubali bwana. Akaambia, wewe nisikilize mimi, nina ilmu kuliko wewe, wewe ni mtume tu, mimi nina ilmu nyingi, tuujenge. Akaujenga Musa ukuta ule kama kibarua, hali ya kuwa anasikitika kwa sababu bwana mkubwa akishataka ukuta ujengwe. Kisa kile hata wewe kingekukupitia kidogo ungekuwa una matata matata juu ya kufanya kazi kama ile. Lakini mwisho Musa alayhi salam anaambiwa na Khidhiri alayhi salam kwamba ule ukuta ule niliokuambia wewe tuujenge na wewe ukaona goma goma, ule ukuta ulikuwa chini yake kuna hazina ya mali ya watoto fulani mayatima wanyonge, lakini watoto wale mzee wao alikuwa ni mwema. Kwa hiyo lau ungeanguka ungefunika pahala pale na pasingejulikana, wale watoto wangekosa kujua hazina walioachiwa na mzee wao iko wapi. Tizama kisa hichi. Kwanza sharti ujue, wataalamu wa tafsiri na wanachuoni wanakwambia huyo mzee ambayo aliweka hazina ile kwa ajili ya watoto hawa ilikuwa ni babu wao wa sita, babu yao wa sita, yani wao wana babu yao na babu yao ana babu yake, na babu yake ana babu yake, na huyo babu yake babu yake ana babu yake, na babu yake babu yake babu yake ana babu yake, na babu yake babu yake babu yake babu yake babu yake huyo ana babu yake huyo, ndio walikuwa na mali ile pale ya kuwasaidia hawa babu yao wa sita. Lakini kwa sababu alikuwa mwema kama Qur'ani inavyosema, wakana abuhuma, babu yao alikuwa mwema, wema ule ambukiza mpaka hawa watoto wapate ile mali yao. Albirru la yabla wadayanu la yamut wadhambu la yunsa. Kaa ukijua wewe wema utakaofanya au uliokwisha hauozi, utaendelea kutoa faida, na dhambi inayofanywa au iliyofanywa haitosaulika, itaendelea kukutafuna. Qala Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyomswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kunihusia mimi binafsi tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kufanya hivyo, na tusife na wala situkute mauti yetu ila sisi ni katika wacha Mungu. Tumalizie maudhui haya. Maisha yetu haya ni mchango wa wakale wetu. Hii nataka kuzungumza kitu kingine cha msingi hapa, kwamba na vyovyote utakavyofanya wewe utaendelea uko mbele huko Kuwaathiri watu au kuwanufaisha kwa maisha yako. Yakiwa maisha ya kiwema wema, basi hata watoto wako watakuwa wema. Yakiwa ya ovyo, unawaharibu na wajukuu zako. Tizama unaishi vipi na Allah subhanahu wa ta'ala. Albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisauliki, wadayanu la yamutu, na Mungu hafi. Isna ma shita, fanya uwezavyo, fakama tadinu tudanu, unavyofanya utafanyiwa. Wema ni maneno anayotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishi nayo. Mwanadamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapewa vitabia, awe atakavyokuwa vitabia hivyo, maadamu yeye ni mwanadamu ataishi navyo. Miongoni mwa tabia hizo ni woga, miongoni mwa tabia hizo ni huzuni. Nyote pamoja na mimi hapa, hakuna asiyokuwa na tabia hizo mbili, ana woga na ana huzuni. Wanachuoni wanakwambia woga tafsiri yake ni kwamba ni mtu kuogopea yajayo, ule ndio woga. Hivi kesho itakuwaje? Hii hali ya hapa leo, kesho itakuwaje? Ndio woga. Huzuni ni yale masikitiko ya nafsi kutokana na yale matatizo yaliyokupata jana na juzi na wakati uliopita. Ile inaitwa nini? Huzuni. Utamkuta mtu kashika tama, anawaza jana kilichomkuta kigumu, ile ndiyo huzuni. Kutokana na msingi wa maneno yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao wamejiproud kwamba sisi bwana wetu mlezi tunayemtegemea tunayemwabudu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakaishi sambamba na maelekezo ya huyo wanayemtegemea ambaye ni Mungu wao. Hawa tatanazzalu alaihimul malaika, hushukiwa na malaika. Jamani, sio watashukiwa na polisi au na jeshi. Tatanazzalu alaihimul malaika, watashukiwa na malaika. Manhum, wakina nani? Alladhina qalu rabbuna Allah, ni wale waliosema sisi Mola wetu ni Allah, tunamwabudu, tunamtegemea, wanastaqimu, na tutaishi kwa namna alivyotuelekeza. Fanyeni hili tutafanya, ili msifanye, wanaacha. Hawa zawadi yao malaika, wanateremkiwa na malaika. Tulia hapo kidogo, mgeni wako wewe ni malaika. Wanawaambia nini? Alla takhafu, msiogope kesho yenu na huko mwendako. Alla takhafu, nyie si mnaoga kwamba mnaogopa yajayo? Alla takhafu, msiogope future yenu. Wala tahzanu, na wala msihuzunike yale magumu mabaya mabaya yaliyokwisha wapata huko nyuma. Wa abshiru bil janna, jiachieni nyie ni watu wa peponi. Pepo gani? Allati kuntum tuadun, ile ambayo Mungu amesema mtaipata. Mwenyezi Mungu tujalie katika hao. Maanake woga tuliokuwa nao na huzuni tulizokuwa nazo zinatunyima raha, natunyima raha, hatulali, hatuamki, hatukai, hatusimami. Hata tukiswali ya Rab tunawaza, tunatawaliwa na woga na huzuni zetu. Mtu anaswali hajui sasa wakati wa tahiyatu, kumbe anasema alhaakumut takathur, na wakati wa suratul Fatiha anasoma inna atainaka. Akitoa salamu baada ya kuanza kulia anaanza kushoto dua rabbana atina fid dunya hasana, ndo anasoma inna atainaka alkauthar wa salli rabbika wanhar. Hofu, huzuni, dawa yake ni mtu kuwa mwema tu na kuacha madhambi. Hapa iliposemwa alla takhafu wala tahzanu, wanaambiwa maneno haya na malaika. Wanachuoni wanasema msiogope hata kufa, huko mnapokwenda hakuna wasiwasi na nyinyi, na wala msiwe na huzuni za kibinadamu kama walizokuwa nazo binadamu. Mtu kabla ya kufa anaogopa, anakuwa na huzuni, nitawaachaje watoto wangu?
Hizi mali zangu hizi vipi? Nani atakayekuja kuzisimamia? Ndio woga wa kila mmoja katika sisi, na huzuni yake ndio hiyo. Mungu anasema nenda, hawa watoto hawa pia nitawalea mimi kama walivyolelewa watoto wale tulioona katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Mbele malaika wanawaambia wale watu, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio wasaidizi wenu. Fasiri unavyoweza, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio wasaidizi wenu, sisi ndio marafiki zenu, sisi ndio watu wenu, sisi ndio kila kitu chenu. Wapi? Fil hayati dunia, duniani hapa mkiwepo, hata mkiwa hampo, sisi tutasimamia mali zenu na watoto wenu. Wa fil akhirah, na huko akhira sisi ndio tutakuwa wasemaji wenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Nikupe kisa nimalize hutuba hii. Kuna kisa kipo katika Qur'ani. Tatizo hivi sasa umekuja ulimwengu wa kutuambia sisi tuache kuhadithia hadithiana, na kuna baadhi ya watu wengine tukiwemo kama sisi tunaitwa qasasun, ni watu wa kupenda visa. Visa vimekuja katika Qur'ani, nahnu nakusu alaika min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuletea hizi story na visa ndani ya Qur'ani vya mitume iliyopita, ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili tupate kukithibitisha kifua chako. Ndiyo kazi ya visa hivi. Mmoja katika wanachuoni alisikia akisema qisasul as-salihin, visa vya watu wema ni silaha katika silaha ambazo Mwenyezi Mungu anawalindia nazo watu wake. Rudi katika kisa cha mama yake Nabii Allahi Musa alayhi salam. Hadithi yetu, albirru la yabla wal ithmu la yunsa wadayanu la yamutu isna ma shi'ta fakama tadinu tudanu. Ndio hadithi ya leo. Palipigwa parapanda katika nchi ile na Firauni baada ya kuambiwa na watu wake, atakuja kuzaliwa mtoto wa kiume, atakuja kuuangusha utawala wako, jipange vizuri. Na wale jamaa walikuwa wanajua kupiga ramli jamaa vizuri sana, sijui walijua kwa njia gani, hatuna haja kuzungumzia hivyo, lakini makuhani wa Firauni walimwambia kaa vyema, kuna mtoto atafanyaje? Atazaliwa. Akizaliwa huyu mtoto, wewe mzee tena khalas, nifanyeje? Ambaye utajijua mwenyewe, sisi tumekwambia tu. Akaja na operation ya kuua watoto wa kiume, operation mbaya sana katika operation zilizowahi kupita ulimwenguni. Ikawa kila mwanamke mwenye mimba anasajiliwa, registered, anakuwa katika buku maalum na anakuwa katika uangalizi maalum mpaka siku akijifungua mtoto wa kike mwacheni, akijifungua mtoto wa kiume anachukuliwa, haendi kulelewa mtoto yule, anakwenda kuuawa. Miongoni mwa operesheni mbaya zilizopita ulimwenguni, kisa tu madaraka. Watu wa madaraka wana taabu. Waliuliwa watoto bwana, kama ilivyokuja katika Qur'ani, yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaukum wa fi dhalikum bala'un inda rabbikum adhim. Mungu kasema wazi, mtihani ule watoto wa kiume walikuwa wanauliwa, wa kike wanaachwa. Wa fi dhalika bala'un, sema katika hilo kulikuwa na mtihani mkubwa sana, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wakati huo mama yake Musa alayhi salam ndio ana mimba, akajificha ficha, watu wakagundua, wakamsajili. Siku ya kujifungua huyu mama, Qur'ani inasema, rudi katika Suratul Qasas, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i fa in khift alayhi fa alqihi fil yam. Tukamwambia mama yake Musa, usiogope, mnyonyeshe. Mungu sasa anakuja kusimama nafasi yake. Wao si wanakulinda, mzae na ukishamzaa mnyonyeshe. Lakini kwa sababu mwanadamu wamepewa tabia ya kuogopa, fa in khifti alaihi, ukiwa unawoga sasa kwamba itakuwaje, wewe fanya kitu kingine cha hatari zaidi. Fa alqihi fil yammi, Mtie katika mto, chukua hicho kitanda chake au kijisanduku, mrushe katika mto. Inna radduhu ilaika, sisi tutamrudisha kwako. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya katika mitume. Sijui mamake nani akiambiwa neno hilo anaweza kulikubali. Sijui mamake nani. Nasema hata mamangu mimi mtihani. Mnyonyeshe. Kama unaogopa kumnyonyesha, fanya hatari zaidi sasa. Mwenyewe mpeleke mtoni, mtupe, sisi tutamrudisha. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Albirru la yabla, wema hauozi. Wal ithmu la yunsa, na kosa na dhambi halisauliki. Wadayanu la yamutu, na huyu mlipaji ambaye ni Allah hafi. Ndo anaongea na mama yake Musa. Yule mama kwa sababu alikuwa na takwa ya kweli, ana itikadi ya kisawasawa, sio kama hizi zetu na za mama zetu. Akasema huyu vyovyote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe akamtia katika kisujada, akampeleka mwenyewe katika mto Nile, na akaona mtoto anaondoka na mawimbi huyo. Lile wimbi linapeleka katika kasri ya Firauni aliotoa ruksa na agizo la kwamba kila mtoto wa kiume afanyaje? Auliwe. Ndio anakwenda kuokotwa huko. Nini? Linakuja sanduku, ndani kuna kitoto kichanga. Kamata atakuchinja. Mkewe Firauni anasema usimchinje, huyu atakuja kutusaidia baadaye. Ndio hatari yenyewe hiyo. Msaada ukageuka, Musa ndo yule, Firauni. Sina haja ya kisa chote kirefu. Wewe mwenye hofu, wewe mwenye huzuni, dawa yako ni wema endelevu. Kuwa mwema, dhambi epuka, watendee watu wema, kama ilivyokuwa kisa hiki. Mama alikuwa mwema yule, akamtupa mtoto baharini, akaokotwa na kulelewa na Firauni. Firauni huyu huyu akaja kuangushwa na Musa huyo huyo. Albirru la yabla wal ithmu la yunsa wadayanu la yamutu wa kama tadinu tudanu inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi.